Ikiwa ni siku chache zimepita tangu ambapo isambae video ikimwonyesha Nabii Dr. George Davey ambaye ni ana kanisa lake huko mkoani Arusha akiomba uchezwe wimbo wa mwanamuziki Harmonize ambao unafahamika kama Mwaka Wangu katika ibada, huku mchungaji akiusifia sana wimbo huo na kusema kwamba ni wimbo mzuri sana, na yeye anaomba watu wamfikishie habari Harmonize kwamba ameukubali sana wimbo huo wa Mwaka Wangu. Sasa Harmonize imemfikia video hiyo ambayo ilikuwa imesambaa sana tangu siku ya jana, na Harmonize imemfikia akaweza kuandika neno kwenye hilo ambalo amelifanya mchungaji Dr. Dave Davey. Harmonize ameposti kipande cha hicho ambacho ilikuwa ni kwenye ibada ambapo mchungaji ama nabii huyu alikuwa ameiomba watu waweze kuucheza huo wimbo, watu wa kwake ambao wapo kwenye kanisa lake. Akasema kwamba hivi tuna wimbo huu ambao yeye aliusikia lakini hakujua ni nani ambaye ameuimba. Ndipo ambapo watu wakamwambia kwamba ni wimbo wa Harmonize na unaitwa Mwaka Wangu. Harmonize ameweza kuweka wazi ama kutambua kile ambacho amekifanya Nabii George Davey. Alichokifanya ni kwamba ameposti hiyo video alafu akaandika amen nabii mkuu Dr. Jeev Devi, alafu akaandika inshallah siku moja ningefarijika sana kutembelea nyumba hii ya Mungu, call me Bakhresa. Hii ni hashtag ambayo sasa hivi anaitumia Harmonize. We never know, ni kama anatarajia kuachia ngoma ambayo itakwenda kwa jina la Bakhresa ama itakuwa na vionjo ambavyo ndani yake Bakhresa ni kama miongoni mwa maneno ambayo yameukamilisha huo wimbo na vitu kama hivyo. Sasa Harmonize ameonyesha ni wazi ana nia ya kutembelea hiyo nyumba ya Mungu ambayo Nabii J Davey ndiye ambaye anaisimamia, na hii yote ni baada ya kutambua kile ambacho Harmonize amekifanya. Hebu drop your comment na uniambie ni kama Harmonize sasa hivi ana upepo na upande huu wa dini na vitu kama hivyo, huenda akaanza kuangukia kwenye ngoma ambazo zitakuwa ni za kumwimbia Mungu zaidi na vitu kama hivyo. Mimi naitwa Murad, nikusihi sana usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya TZ Trends Media, lakini pia kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tunatumia jina hilo hilo la TZ Trends Media.